Ongea na yeye tu, msalimie, mwambie kubali kuandaliwa. Bwana apewe sifa. Muulize, uko tayari kupokea meza ya Bwana?
Uko tayari kupokea meza ya Bwana?
Haleluya. Anasema aje? Ako tayari. Kwa hivyo hauwezi pokea kana kwamba si ya kufundisha. Lazima nikufundishe leo, na Jumapili kutakuwa na viongozi hapa wengi ambaye watakuja na wachungaji ambaye ninahitaji tupokee meza pamoja na wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutakapopokea hiyo meza, tutakuwa na muondoko wa mafundisho na mambo yote yatakuwa mazuri. Bwana apewe sifa. Ingia katika kitabu cha Wakorintho bila kutupa muda. Ingia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, tuanzie mstari wa 24. Na waalika wote wanaotazama katika ulimwengu huu kwa YouTube na Facebook, wanaoenda kupokea neno la Mungu pamoja na sisi, tunawaalika, tunawaunganisha pamoja nasi. Ninapoenda kufundisha neno hili, ninajua ni la baraka na ni la muhimu katika maisha yako. Kwa hivyo unapolipokea, ninaomba likawe mafanikio kwa moyo wako. Kwa hivyo karibuni sana wanaosikia kutoka kule nje, wanaosikia sauti zetu na kikao ambaye kiko mahali hapa siku ya leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tunapoingia kwa neno la Mungu, mpe Bwana sadaka ya makofi. Wow, na uchukue Biblia yako sasa, tuingie pamoja nami katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza